Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Petro, mwanadamu ni kama majani, kuna wakati anachanua na kuna wakati anakauka. Shauku ulio nayo hautakuwepo nayo siku zote, nguvu ulizo nazo hautakuwepo nazo siku zote, shujaa, wala uwezo wako wa kufanya vitu unavyoweza kuvifanya hautakuwepo nayo siku zote. Kuna wakati tuna wazee makanisani tunawaona vile wanavyofanya vitu kwa kusukumwa, si kwamba hawataki, wanajaribu kufanya, lakini nguvu inakataa. Hey! Ikiwa Mungu amekupa neema, shujaa, unanisikiliza. Ikiwa Mungu amekupa kuona, shujaa, unanisikiliza. Ikiwa Mungu amekupa kusikia, huo uwezo unakuwaga na mwisho. Kuna wakati utaweza kuona tena. Kama Mungu amekupa kuona, soma neno lake, sitazame vitu vitakavyoharibu roho yako. Kama Mungu amekupa kusikia, sikiliza neno lake, usisikilize vitu vinavyoweza kuharibu roho yako. Kama Mungu amekupa kunusa, nusa vitu vitakavyoijenga roho yako, usinuse vitu vitakavyoharibu yako ya kiroho. Kama Mungu amekupa kusema, sema vitu vitakavyojenga, zungumza maneno ya neema. Shalahadabaharesh hayadabash. Kuna nyakati zinakuja macho ya mtu hayataweza kuona tena. Leo unaweza kuona, tazama Biblia yako. Kuna nyakati zinakuja masikio ya mtu hayataweza kusikia tena. Leo unaweza kusikia, sikiliza neno la Mungu. Kuna nyakati zinakuja miguu ya mtu haitaweza kutembea tena. Leo unaweza kutembea, nenda kwenye mikesha, nenda kanisani, nenda kwenye nyumba za ibada. Kuna wakati inakuja mikono ya mtu haitaweza kuinuka tena. Leo unaweza kuinua mikono, wabariki watu kwa vitu. Oshadebo kaindo salaberada ozaria kato sementila gadeboras sherida bole kadamonajiaragadeborogozebereda. Kuna majira yanakuja macho ya mwanadamu hayataweza kuona tena. Leo unaweza kuona, soma neno la Mungu. Kuna majira yanakuja masikio ya mwanadamu hayataweza kusikia tena. Leo unaweza kusikia, sikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Kuna nyakati zinakuja kinywa cha mwanadamu hakitaweza kuzungumza tena. Leo unaweza kuzungumza, zungumza maneno ya neema, zungumza mafundisho mazuri ya neno la Mungu, wafundishe watu habari njema, shujaa. Kuna nyakati zinakuja miguu ya mwanadamu haitaweza kuinuka tena. Leo miguu inainuka, tembea, nenda kanisani, tembea, nenda kwenye mikesha, tembea, nenda kwenye mikutano, nenda mahali ambapo utaijenga roho yako, shujaa. Elazagadabohoshekemrahada kazuna mantelekida agose brahade mantolani gada sheka brohodebas. Leo mikono yako ina nguvu, usitumie kuwadhuru wengine. Iinue mikono yako kubariki wengine, iinue mikono yako kutoa vitu na kuwapa wengine. Oshage damahando shakalaka brahase. Lakini kuna wito naita ya kwamba katika kizazi hichi nitainua watu wenye hizo hali, watakaotumia macho yao kutazama mafundisho, watakaotumia macho yao kuona mambo ya rohoni, watakaotumia masikio yao kusikiliza mambo ya rohoni, watakaotumia midomo yao kunena mambo ya rohoni. Shalade arabasede korabasina mando endrohoze kaidaba asherihanto shantelabahanto mahanto lage sabanaj erabahasuke mantile girabash. Ni wakati wako sasa kuamua kwamba milango yangu ya fahamu haitatumika kwa ajili ya kuniharibu. Milango yangu ya fahamu itatumika kwa ajili ya kujaza roho yangu. Maandiko yanasema kwamba palikuwa pana wanawali 10, watano walikuwa wana akili nzuri, watano walikuwa wapumbavu. Kwa nini? Walifikiri wana muda wa kutosha. Eliano kwa Demesh, walifikiri kwamba wana wakati wa kutosha.
Sina haja ya kuweka taa zangu mafuta kwa wakati huu, kwa sababu hatujui bwana harusi anakuja saa ngapi. Lakini watano wenye hekima wanajaza taa zao mafuta. Watano wenye busara wanajaza taa zao mafuta. Taweza kufananisha andiko hilo na lile andiko la Luka. Maandiko yanasema mwenye anayejenga juu ya neno langu atafananishwa na mtu mwenye busara aliyejenga juu ya mwamba. Inaweza ikawa taa ni Roho Mtakatifu ndani yako. Jaa Roho Mtakatifu kwa wakati huu. Usisubirie majira ya kusema kwamba sijui kuna nyakati zinakuja. No. Kama taa yako ni neno, jaza neno la Mungu ndani yako. Wale wanawali watano wajinga wakasema kwamba oh, muda bado, ujana wangu ninao, nikichoka nitaanza kumlingana Mungu. It's going to be too late, comrade. Make sure you do it right now. I saw the hard copy has. Unaweza ukaamua kuwa miongoni mwa wanawali watano wenye busara, wanawali watano wenye akili. Kaamua kusoma neno mapema, ukaamua kujifunza mambo ya rohoni mapema, ukaamua kujaa Roho Mtakatifu mapema kwa neema yake, ukang'ang'ania kujaa Roho Mtakatifu. Unaweza ukaamua kuwa wanawali wenye busara, wanawali watano wenye hekima, ukaamua kumtumikia Mungu bado mapema, ukaamua kujitoa bado mapema. Hujui siku wala saa pale ambapo jua litajazwa giza na majira yakakoma. Shujaa ninakuamsha, shujaa ninakuita, shujaa popote ulipo. Wito huu ni kwa Tanzania nzima, wito huu ni kwa mikoa yote, mashuleni na vijijini. We are calling, wake up warriors. Aido sahade bahando bariokosha na mahade kasa balahade shalabade kosh. Ikiwa ni Mungu anakusemesha na kuita, shujaa unayenisikiliza, itika mara moja, mwambie Bwana, niko tayari kukutumikia. Pengine unaweza usielewe nini cha kufanya hasa. Chunguza watu wanaomtumikia Mungu wanafanya nini, ungana nao. Amka shujaa. Kile ambacho umepuuzia na kusema kwamba pengine huu sio utumishi, huo ni utumishi shujaa. Utumishi sio tu madhabahu. Mungu hajaachilia neema kwa sababu tu itumike madhabahuni. Unaweza ukawakumbuka wenye uhitaji shujaa, huo ni utumishi wako. Unaweza ukawekeza kwenye nyumba ya Mungu, huo ni utumishi wako. Wengine mnaitwa tu kuchangia kazi za Bwana ziende mbele, huo ni utumishi wako. Wengine mnaitwa na Mungu kwa ajili ya watoto, huo ni utumishi wako. Itika mara moja shujaa, inuka mara moja shujaa. Eishakata mahado koshiaba. Kabla wakati wa giza na mwezi, kabla wakati wa mwezi na jua kutiwa giza. Maandiko yanasema kuna wakati wa uhai, mwanadamu anakuwa yuko hai, anaishi duniani, lakini kuna wakati mwanadamu siku zake zinahesabika tu, yeye ni mwanadamu. Daudi anasema nifundishe kuzihesabu siku zangu, nipe hekima ya kuzihesabu siku zangu. Nikishaweza kuzihesabu siku zangu, nitajua ya kwamba napaswa kumtumikia Mungu. Hebu tazama hili shujaa, chukua umri ulionao, toa miaka 70, maana maandiko yanasema mwanadamu ataishi miaka 70 akiwa na nguvu miaka 80. Chukua miaka 80, 70, toa miaka ulionayo, itakayobaki toa 10 au 15 ya uzee. Sio kuwa na nguvu kabisa, toa 15, hauna nguvu kabisa hiyo miaka itakayobaki ndio muda ulionao wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tathmini kwamba una muda mchache kuanzia sasa, na bado unaweza ukajikuta shujaa, safari yako ni twende mbele, rudi nyuma, twende mbele, rudi nyuma. Lakini ninao wito juu yako shujaa. Mungu anakuita tena katika neema yake. Wake up warriors, amkeni, WAAMSHENI MASHUJAA.